Wengi wametupwa motoni na tunduni mwa simba. Jina la Yesu la thamani zaidi ya fedha.
Mbele yetu kuna mtihani mkubwa kweli. Tuombe. Baba yetu aliye mbinguni, nashukuru kwa fursa nzuri ambayo umenipa na msikilizaji wangu mpendwa, kwamba tuweze kukufahamu na tulifahamu neno lako la kweli, neno la unabii, maana unasema kwamba ni taa inayoangaza hadi asubuhi njema itakapopambazuka. Na kuomba utujaze na Roho Mtakatifu aweze kutuongoza tuyaelewe haya japokuwa ni mazito, na kuomba utuwezeshe kuelewa na kujitayarisha katika jina la Yesu. Amina. To stand in defense of truth and righteousness when the majority forsake us. To fight the battles of the Lord when champions are few. This will be our test. Kusimama ili kuitetea kweli na haki wakati walio wengi wanapotuacha. Kuvipiga vita vya Bwana wapiganaji wanapokuwa ni wachache. Hili ndilo litakalokuwa jaribu letu. Neno la roho ya unabii limetufunulia ya kwamba tuna mtihani mbele yetu mgumu kweli, kama ule aliokuwa nao Gideoni wakati ule alipokuwa anaenda kukabiliana na Wamidian. Wanaume waliokuja 32,000 walirudi na wengine wakaondolewa hadi wakabaki 300 peke yake. Hawa 300 peke yake ndio ambao Bwana aliwatumia kuleta ushindi katika Israeli. Waadventista wa Sabato nao wana kundi kubwa ambalo limesimama ili kukabiliana na adui katika kipindi hiki cha mwisho kuweza kuitetea imani ya Yesu. Lakini neno linasema ya kwamba wengi watatuacha, wengi watatoroka na kundi la Bwana litapaki na watu wachache tu. Lakini neno linasema ya kwamba hawa ndio itabidi wasimame waweze kuvipiga vita vya Bwana. Ni nani watatoka? Wataondoka wale ambao walipokea ukweli lakini hawakuweza kutembea katika huo ukweli. Linapatikana katika kitabu cha Maranatha page 202 paragraph 2 ambayo inasema, those who have had great light and precious privileges but have not improved them will under one pretext or another go out from us and will depart from the faith. Wale ambao wamekuwa na nuru kubwa na upendeleo wa thamani lakini hawajautumia vizuri ipasavyo, wataondoka kwetu kwa kisingizio kimoja au kingine na watajitenga na imani. Wao ndio watajitenga, waache kanisa likiwa safi. Watu waovu watatoka, waliache kanisa la Mungu likiwa safi, na wachache ambao wamejitolea, ambao Bwana atawatumia. Hilo hilo ndilo analolisema ya kwamba wengi wataondoka. Katika kitabu cha Great Controversy page 608 paragraph 2, ambayo ni pambano kuu, kurasa 463 ukurasa wa pili. As the storm approaches, a large class who have professed faith in the third angel's message, but have not been sanctified by obedience to the truth, abandon their position and join the ranks of the opposition. Dhoruba inapokaribia, tabaka kubwa la wale ambao wameuamini ujumbe wa malaika watatu lakini hawakutakaswa kwa njia ya kuitii ukweli, watatupilia mbali msimamo wao na watajiunga na kundi la wapinzani. Dhoruba la ibada ya Jumapili linapokaribia, watatoroka, watatimua mbio na watajiunga na kundi la upinzani. Neno la unabii linasema, maana ni lililoonekana kwamba ndiyo hatima katika kanisa la Wasabato, ni kwamba idadi kubwa itatoroka na kuelekea kwenye ibada ya Jumapili. Watakapoona kwamba hii sheria ni kali, watatoroka waliache kanisa, watatoroka waiache imani. Pia katika kitabu cha Last Day Events page 179 paragraph 2 inasema, The great issue so near at hand, enforcement of Sunday laws, will weed out those whom God has not appointed, and he will have a pure, true, sanctified ministry prepared for the latter rain. Hili swala kuu ambalo limekaribia sana, yaani kupitishwa kwa sheria za Jumapili, litang'oa na kutupa nje wote ambao Mungu hajawateua, na atakuwa na utumishi safi wa kweli mtakatifu ulioandaliwa kupokea mvua ya masika. Hii sheria ngumu ambayo imekaribia sana, neno limesema ya kwamba ndio itang'oa wote ambao hawana imani safi. Wote wachafu watatoka kwenye kanisa la Wasabato, watatoka, wawaache wachache ambao wameitwa a pure, true, sanctified ministry. Watawezeshwa kujazwa na Roho Mtakatifu waweze kupeana kilio kikuu. Ndilo tena tunasoma katika kitabu cha Last Day Events, page 180, paragraph 1. The shaking of God blows away multitudes like dry leaves. Utikiso kutoka kwa Mungu utawapeperusha mbali watu wengi sana kama majani makavu. Bwana atawaondoa, atawapeperusha watoke, waliache kanisa likiwa safi. Ni nani watatoka na ni nani watabaki? Wachafu watatoka, wasafi watabaki ndani ya kanisa la Wasabato wakiwa na imani safi. Na tena tunaona anasema ya kwamba hili ndilo lile ambalo Yesu anasema ya kwamba atawatema, atawatabika kama matabishi ama kama mate kutoka kwa kinywa chake. Anasema katika kitabu cha Ufunuo 3 na mstari wa 16, basi kwa sababu una uvuguvugu, wala huu baridi wala moto, nitakutapika utoke katika kinywa changu. Tena katika kitabu cha Mathayo anawaita ndio ngano na magugu. Anasema magugu yatang'olewa alafu yatupwe, yaache ngano safi ikiwekwa ghalani. Mathayo 13 na mstari wa 30, viacheni vyote vikue hata wakati wa mavuno. Na wakati wa mavuno nitawaambia wafunao, yakusanyeni kwanza magugu, muyafunge matita matita, muyachome, bali ngano ikusanyeni ghalani. Kwa sababu nataka nikuelekeze kwa jambo kubwa sana ambalo mtoto wa Mungu inakubidi kwamba ulielewe. Tumeelezwa nini kwa haya mambo ambayo tumekuwa tukisoma? Ni kwamba Mungu atawaondoa kwenye kanisa la Masalio, kwenye kanisa la Wasabato, wote ambao wameishi kanisani lakini hawabadiliki, hawatembei kulingana na kweli, hawashiki neno la Mungu walitende. Taa zao hazina mafuta, watatolewa. Na wakitolewa, Mungu atapakisha utumishi safi ambao atautumia kwa kujaza Roho Mtakatifu aweze kuwatuma. Katika kipindi cha Yesu ilikuwa tofauti. Yesu alipokuwa duniani, alipokuja na nafasi ya mwisho kwa Israeli ama kwa Wayahudi, aliwaambia Wayahudi ya kwamba ikiwa hawangekubali Injili, Injili ingetolewa kwao na wenye Injili wote watolewe kwao wapelekwe kwingine. Kipindi cha Yesu ilikuwa kwamba wasafi watakatifu wangetolewa, wangeondolewa, watumwe kwingine. Wale wachafu na imani yao chafu ya Kiyahudi wabaki. Kipindi cha mwisho katika kipindi hiki cha kanisa la Laodikia, anasema ya kwamba atapakisha watakatifu ndani, awatupe nje wote ambao ni wachafu. Kumbuka ya kwamba hili lote ni neno la Mungu limesimama hivyo. Yesu aliwaambia Wayahudi katika kitabu cha Mathayo 21 na mstari wa 43, kwa sababu hiyo nawaambia, ufalme wa Mungu utaondolewa kwenu, nao utapewa taifa lingine lenye kuzaa matunda. Ufalme utaondolewa kwao upewe wengine. Kwa hivyo wakati wa Yesu ilikuwa ni kuondoka kwa watakatifu, wawaache wachafu ndani. Na hao hao ndio tunaona Yesu akiwaambia kipindi ambapo ameingia kwa hekalu na akatoka mara ya mwisho, alisema alipoondoka, Katika kitabu cha Mathayo 23 na mstari wa 38, angalieni nyumba yenu mumeachiwa hali ya ukiwa. Nyumba yao ambayo ni hekalu ilibaki bila utukufu wa Mungu. Yesu alipotoka alitoka na utukufu wa Mungu, ikabaki ukiwa. Kwa hivyo akawaambia mumeachiwa nyumba yenu ndio hiyo. Na zaidi ya hapo ilikuwa ya kwamba kuna kipindi kilikuwa kimeandikwa ya kwamba hicho kipindi kikifika, Israeli kama hakuna toba, kama hakuna kukubali Injili, ingetupwa nje kabisa. Huo mwaka ulikuwa ni mwaka wa AD 34. Hapo ndipo mwisho wa rehema ulipofika. Kipindi hicho AD 34, wakati walipompiga Stefano mawe, Israeli ilifunga rehema yake. Ikawa kwamba watoto wa Mungu watoke huko, na wakishatoka huko wapeleke Injili kwingine, lile ambalo Yesu alikuwa amelisema. Ilikuwa ni mpango wa Mungu hivyo ya kwamba ikiwa Israeli itakataa Injili, wasafi wangetoka waende na Injili kwa mataifa, na hilo likafanyika. Ndio naona wanafunzi wa Yesu ambao ni Paulo na Barnaba ndio walitangaza hiyo kauli ya kwamba sasa ishapitishwa katika kitabu cha Matendo ya Mitume 13 na mstari wa 46. Paulo na Barnaba wakanena kwa ushujaa wakasema, ilikuwa lazima neno la Mungu linenwe kwenu kwanza, lakini kwa kuwa mnalisukumia mbali na kusiona nafsi zenu kuwa hamstahili uzima wa milele, angalieni twawageukia mataifa. Wakatangaza hiyo kauli kwa sababu mbingu ilikuwa imeitangaza hivyo. Kipindi hiki chote walikuwa wanangojea kauli ya kutoka mbinguni. Hawangetoka wenyewe kwa hiari yao, ilikuwa kwamba waongozwe kwa Roho katika hatua yoyote ile ambayo walikuwa waichukue. Hiyo hiyo ndio tunasoma katika kitabu cha Desire of Ages page 233 paragraph 3, Tumaini la Vizazi Vyote, ukurasa 124 mstari wa 6. The one week, 7 years, ended in AD 34. Then, by the stoning of Stephen, the Jews finally sealed their rejection of the gospel. The disciples who were scattered abroad by persecution went everywhere preaching the word. Acts 8 verse 4. Juma moja, yaani miaka 7, iliisha mnamo mwaka wa AD 34. Ndipo kwa kumpiga Stefano mawe, Wayahudi walitia muhuri kukataa kwao Injili. Mitume waliotawanyika kwa ajili ya mateso walienda huko na huko wakilihubiri lile neno. Matendo 8 na mstari wa 4. Wanafunzi wa Yesu walikuwa wanafuata kile ambacho kilikuwa kimeandikwa na kilikuwa kimewekwa kwenye mpango wa Mungu. Hawangefanya mambo ambayo hawakuwa wameelekezwa kufanya. Na kukumbusha ya kwamba hata kama Yesu aliwatangazia Wayahudi ya kwamba ona nyumba yenu hekalu imeachwa ukiwa, tarehe ya kufungwa kwa rehema ilikuwa AD 34, na hicho ndicho kipindi wanafunzi wa Yesu walingoja. Walingoja mpaka mlango ulipofungwa hivi, wakatangaza kauli ya kutoka na wakaondoka. Kabla ya hiyo tarehe kufika, hata kama Yesu alikuwa amewataarifu ya kwamba hekalu limeachwa bila utukufu wa Mungu, tunawaona wanafunzi wa Yesu hawakutoka kwenye ibada kule kwenye hekalu mpaka AD 34. Tunasoma ya kwamba katika kitabu cha Matendo 1 na mstari wa 4, tunaona Yesu akiwaambia ya kwamba msiondoke Yerusalemu, ngoja pale pale Yerusalemu mpaka mpate ahadi ya Baba ambayo ni Roho Mtakatifu, na kazi mtaanzia pale pale Yerusalemu na muende Judea na mataifa yote kupeleka neno lake mpaka mwisho wa dunia. Tena tunaona kila siku wakiwa kwenye ibada kwenye lile lile hekalu ambalo lilikuwa limetelekezwa na utukufu wa Mungu. Katika kitabu cha Matendo 5 na mstari wa 42 tunaona ya kwamba kila siku walikuwa kwenye ibada kwenye hekalu wakihubiri. Vivyo hivyo katika kitabu cha Luka 24 na mstari wa 53, baada ya Yesu kufufuka na kupaa mbinguni, tunawaona wakirudi hekaluni. Neno linasema kwa hayo mafungu ya kwamba kila siku walikuwa hekaluni wakimsifu Mungu. Na tunawaona wakienda kwenye ibada kwenye hekalu na kwenye masinagogi.
Hata kama Wayahudi walikuwa wamemkataa Yesu, hata kama walikuwa wamemkana Yesu, hata kama Sanhedrin ilikuwa imemkataa Yesu na ilikuwa inakataa wanafunzi na kuwatesa, hiyo tarehe haikuwa imefika. Kwa hivyo walikuwa wanaenda kwenye hekalu, walikuwa wanaenda kwenye sinagogi mpaka tarehe ya kufungwa kwa rehema ifike, ndipo waondoke. Ndiyo Sanhedrin ilikataa, iliwasumbua, lakini ilibidi wangoje tarehe ya kufungwa kwa rehema. Katika kitabu cha Matendo ya Mitume 3 na mstari wa kwanza tunawaona wanafunzi wawili, Petro na Yohana, wakielekea hekaluni. Saa ngapi? Saa 9, saa ya ibada. Kila siku walikuwa wanaenda kwenye hekalu. Rehema ilipofungwa ndipo wakaacha ibada kwenye Wayahudi, wakaanzisha ibada ya Kikristo na wakaitwa Wakristo pale Antioki. Jina la Ukristo, kwa sababu walikuwa kama Kristo, likawafuata. Waliondoka wakiwa safi, wakiwa watakatifu. Ndilo kanisa la Efeso ambalo lilikuwa safi, halikuwa na wa ama lawama yoyote, ila kwamba baadaye liliacha upendo wake wa kwanza. Lakini walitoka kwa Wayahudi wakiwa safi. Walifuata mpango wa Mungu. Waliondoka vile ambavyo ilikuwa imeratibiwa, vile ambavyo ilikuwa imeandikwa, vile ambavyo Yesu alikuwa amesema. Na nakukumbusha ya kwamba hili neno la unabii ndilo tunafuata. Neno la unabii linasemaje? Katika kanisa la Laodikia waovu watatoka, wasafi wabaki. Neno la unabii limesimama hivyo. Katika hiyo miaka yote ya historia ya kanisa ilipita kwenye shida mpaka ilipofika mwaka wa Waadventista wa Sabato kuanza, miaka ile ya waanzilishi. Kanisa likaanzishwa tena upya, Sabato ibada yake ikaanzishwa vile ambavyo ilikuwa mpango wa Mungu, wakawa wanamwabudu Mungu kwa kanisa ambalo lilikuwa organized. Nasoma statement ya Dada White ambayo iliandikwa mwaka wa 1893, na nina sababu ya kukusomea hivyo kwa sababu anasisitiza akisema ya kwamba kanisa la Mungu kufikia 1893 lilikuwa organized, lilikuwa limetambulika, lilikuwa an organized church ambayo ilikuwa na utaratibu wake. Alisema hivi katika kitabu cha Manuscript Releases page 355 paragraph 2. The Lord has had a church since that day through all the changing scenes of time to the present period, 1893. When anyone is drawing apart from the organized body of God's commandment-keeping people, when he begins to weigh the church in his human scales and begins to pronounce judgment against them, then you may know that God is not leading him. He is on the wrong track. Bwana ana kanisa tangu siku hiyo ambalo limepitia kwenye muda mrefu wa matukio mbalimbali hadi hivi sasa 1893. Mtu yeyote anapojitenga kutoka kwa ushirika uliopangwa wa watu wa Mungu wazishikao amri za Mungu, huyo mtu anapoanza kulipima kanisa akitumia mizani yake ya kibinadamu, basi hapo ujue kwamba Mungu hamuongozi huyo, anatembea kwenye njia potovu. Kwamba hakuna aliye na idhini ya kuwaondoa watu kwenye kanisa la Seventh Day Adventist ambalo lilikuwa organized tangu kipindi hicho. Mtu yeyote ambaye anajaribu kuwatoa waumini kwenye kanisa la Waadventista wa Sabato, huyo amepotoka. Hilo ndilo neno lililokuwepo. Pia mtumishi wa Mungu anaelezea vizuri sana ya kwamba watu wasijitenge kutoka kwa General Conference. Anaelezea vizuri sana na ni jambo linaloeleweka katika kitabu cha 16 Letters and Manuscripts, Manuscript 97, 1901, paragraph 31, ambayo iliandikwa 1901. Let not the professed people of God think it a privilege to separate from the conference organization, that they may show their supposed efficiency. This is entirely opposed to God's order. There is need of perfect unity and love, and this will appear when we learn of Jesus. Wale wanaokiri kuwa wao ni watu wa Mungu wasifikiri kuwa ni upendeleo kwa kujitenga na ushirika wa conference ili wadhihirishe kile wanachokidhani kuwa ni ufanisi wao. Hili linapingana na mpangilio wa Mungu. Kuna haja ya kuwa na umoja na upendo mkamilifu, na hili linadhihirika tunapojifunza kutoka kwa Yesu. 1893 Dada White alisema, mtu yeyote asijaribu kuwaondoa watu wa Mungu kutoka kwa kanisa ambalo lilikuwa organized, ambalo ni la Seventh Day Adventist. Huyo mtu kama huyo amepotoka. 1901 huyo huyo Dada White anasema mtu yeyote asitani kwamba it's a privilege, ni jambo la kupendelewa kujitenga, kujiondoa kutoka kwa conference. Akasisitiza ya kwamba watu wa Mungu wawe na umoja, wawe na upendo ambao wamejifunza kutoka kwa Yesu ndani ya kanisa la Seventh Day Adventist ambalo liko organized na chini ya General Conference. Akasema ya kwamba watu wa Mungu wasijitenge na ushirika wa conference. Pia tunaposoma katika kitabu cha Testimonies to Ministers page 61 paragraph 2, anasema ya kwamba Mungu hatambui offshoots, hataki chipukizi kutoka kwa kanisa la Wasabato, hataki offshoots. Anasema God has a church upon the earth who are his chosen people who keep his commandments. He is leading not stray offshoots, not one here and one there, but a people. Mungu ana kanisa duniani ambalo ndio watu wake wateule wazishikao amri zake. Anaongoza si machipukizi waliokosea njia, si mmoja hapa na mmoja pale, bali ushirika wote. Mungu hataki watu wajitenge kutoka kwa kanisa la Waadventista wa Sabato chini ya uongozi wa General Conference, wajitenge, wajifanye vijikundi ambavyo vinajitegemea, independent atoms. Anasema katika Second Selected Messages page 68 paragraph 3, again I say, the Lord has not spoken by any messenger who calls the church that keeps the commandments of God Babylon. True, there are tares with the wheat, but Christ said he would send his angels first to gather the tares and bind them in bundles to burn them, but gather the wheat into the garner. I know that the Lord loves his church. It is not to be disorganized or broken up into independent atoms. There is not the least consistency in this. There is not the least evidence that such a thing will be. Those who shall heed this false message and try to leaven others will be deceived and prepared to receive advanced delusions, and they will come to naught. Narudia kusema kwamba Bwana hajanena na mjumbe yeyote anayeliita kanisa lishikalo amri za Mungu eti limekuwa Babeli. Ni kweli kwamba humo kuna magugu na ngano, lakini Kristo alisema atawatuma malaika wayakusanye magugu kwanza, wayafunge matita matita, wayachome, lakini ngano waikusanye waiweke ghalani. Ninajua Bwana analipenda kanisa lake. Halitasambaratika au kugawanyika na kuwa makundi yanayojitegemea. Hakuna ukweli katika hili na hakuna ushahidi hata kidogo kwamba hili litafanyika. Wale watakaotii ujumbe huu wa uongo na kujaribu kuwachochea wengine watadanganywa na kuandaliwa kupokea udanganyifu mkubwa, na watapokea. Haya ni mambo mengi tena mazito. Mjumbe wa Mungu anasisitiza ya kwamba Mungu hatambui offshoots, wale wanaojitenga kutoka kwa ushirika wa kanisa la Seventh Day Adventist. Na anasema ya kwamba Mungu haongozi hao offshoots.
Ama hawa wanaoenda na kuanzisha ushirika mwingine ambao umejitenga na kujiita eti wao ni independent, hawatambui kanisa ambalo ni la organized la Seventh Day Adventist. Anasema ya kwamba hao watadanganywa na kudanganywa zaidi na watapotea. Yale makundi yanayojitegemea, yani independent ministries, ambazo roho ya unabii inatambua ni yale makundi ambayo yako chini ya utaratibu na uongozi wa kanisa la Seventh Day Adventist, lakini sio makundi ambayo yamejitenga na kuunda ushirika wao wa ibada kando ya kanisa la Seventh Day Adventist chini ya General Conference. Mtumishi wa Mungu anasema ya kwamba kanisa la Wasabato ni Laodikia, si Babeli. Katika Manuscript Releases Volume 1 page 300 paragraph 3 anasema, God is leading out a people. He has a chosen people, a church on the earth whom he has made the depositaries of his law. He has committed to them sacred trust and eternal truth to be given to the world. He would reprove and correct them. The message to the Laodiceans is applicable to Seventh-day Adventists who have had great light and have not walked in the light. It is those who have made great profession but have not kept in step with their leader that will be spewed out of his mouth unless they repent. The message to pronounce the church Babylon and call the people of God out of her does not come from any heavenly messenger or any human agent inspired by the Spirit of God. Mungu anawaongoza watu wake. Ana watu wateule, yaani kanisa duniani, ambalo amewafanya watunzaji wa sheria yake. Amewakabidhi amana takatifu na kweli ya milele ipeanwe kwa ulimwengu. Anataka kuwakemea na kuwarekebisha. Ujumbe kwa Walaodikia unawalenga Waadventista wa Sabato ambao wamekuwa na nuru kubwa na hawachaenenda nuruni. Ni wale wanaokiri sana lakini hawachamuandama kiongozi wao, ndio watakaotapikwa kutoka kwa kinywa chake wasipotubu. Ujumbe unaoliita hili kanisa kuwa ni Babeli na kuwaita watu wa Mungu watoke kwake haujatoka kwa mjumbe yeyote wa mbinguni au kwa mwanadamu yeyote anayeongozwa na Roho Mtakatifu. Mjumbe wa Mungu ameeleza kwa lugha inayoeleweka vizuri sana ya kwamba kanisa la Mungu ni Laodikia, sio Babeli. Na anasema katika kipindi kile, kwa sababu mwaka ule wa 1893 kuna mtu aliyekuwa anaitwa Mr. Stanton alichukua zile passage za roho ya unabii ambazo zilikuwa kemeo kwa kanisa, ambazo mtumishi wa Mungu alikuwa ameandika maonyo kwa kanisa. Maana kanisa kipindi cha Dada White halikuwa safi, halikuwa takatifu, lilikuwa na kasoro chungu nzima. Walikuwa wamekosea, walikuwa na makosa mengi, mpaka unaona hata ujumbe wa 1888 walikataa. Walikuwa na uchafu mwingi ndani ya kanisa. Tabia ya ulimwengu ilikuwa imeingia kwenye kanisa. Mungu akalikemea hili kanisa kupitia kwa mjumbe wake. Akaandika taarifa nyingi kwenye maandishi akiwaonya ya kwamba waache uovu wao. Huyu akachukua yale maonyo, akayakusanya, akayaweka ndani ya pesheni moja kubwa sana. Akaanza kuambia watu ya kwamba mnaona hizi statement zote ambazo ni za maonyo, kanisa linaonywa kwa sababu limechafuka, sasa limekuwa Babeli, tokeni kwake watu wangu. Akasema ameanzisha loud cry, eti ameanzisha kilio kikuu mwaka ule wa 1893. Hata vijikaratasi ambavyo alikuwa anaandika vilikuwa vinaitwa loud cry, kwamba watu wa Mungu watoke kwa kanisa la Wasabato kwa sababu limekuwa Babeli. Dada White alimkemea akasema ya kwamba hiyo kazi sio ya Mungu, haiongozwi na Roho wa Mungu, ni kazi ambayo ni ya upotevu. Alimuonya sana. Kwa hivyo mtumishi wa Mungu anasema ya kwamba kanisa la Wasabato haliwezi kuwa Babeli, eti watu wa Mungu waitwe watoke ndani. Na tumeonyeshwa ya kwamba lile lililonenwa Ndilo litakuwa. Alisemaje hatima yake? Hatima yake ni kwamba sio watu watakatifu wataondolewa kwa kanisa la Wasabato, ni watu wachafu ndio wataondolewa kwa kanisa la Wasabato, libaki kuwa safi, Mungu alitumie, libaki na watu wasafi, watu watakatifu. Kwa hivyo wale ambao wamejitenga na ushirika wa conference na kuliita kanisa la Wasabato kwamba ni Babeli, wamepotoka na wamepotea. Na wao wanatumia statement za Dada White nyingi. Zile statement ambazo zilikuwa zinakemea zimeandikwa nyingi sana. Alikuwa anakemea. Ndio Yesu anasema ya kwamba wale ninaowapenda ninawakemea na ninawaadhibu. Kwa hivyo Yesu anawakemea awarekebishe. Wale ambao wanakataa atawatema nje, yeye ndiye atafanya na sio wewe na sio yeyote. Aanze kusema ya kwamba kanisa limechafuka, sasa tujitenge nalo. Mpango ama mahubiri ya kuliita kanisa la Wasabato Babeli na kwamba watu wajitenge na kanisa la Wasabato ni ibada na ni mahubiri ya kishetani, neno limesema. Hebu tuelewe ukweli, lakini Babeli ni nini? Ndio tutofautishe kati ya Babeli na Laodikia. Kanisa la Seventh Day Adventist, mjumbe amesema ni Laodikia, ambayo Yesu anaionya aitakase ndipo aitumie, ataiponya aitumie. Na Babeli, mjumbe wa Mungu anaeleza vizuri sana Babeli ni nini ama Babeli ni nani, anaelezea vizuri sana katika kitabu cha Testimonies to Ministers page 61 paragraph 3. Anasema, the fallen denominational churches are Babylon. Babylon has been fostering poisonous doctrines, the wine of error. This wine of error is made up of false doctrines, such as the natural immortality of the soul, the eternal torment of the wicked, the denial of the pre-existence of Christ prior to his birth in Bethlehem, and advocating and exalting the first day of the week above God's holy and sanctified day. Madhehebu yaliyoanguka ndiyo Babeli. Babeli imekuwa ikitunza mafundisho yenye sumu, mvinyo wa mafundisho ya uongo. Huu mvinyo wa mafundisho ya uongo ni kama fundisho la kutokufa kwa roho ya mwanadamu, kwamba wenye dhambi watachomwa milele, kukana uwepo wa Yesu kabla ya kuzaliwa kule Bethlehemu, na kupendekeza na kuinua siku ya kwanza ya juma kuliko siku ya Mungu takatifu iliyotakaswa. Haya ndiyo maelezo ambayo mjumbe wa Mungu ameyatoa kutuambia ya kwamba Babeli ni nani. Mjumbe wa Mungu ametuonyesha kitambulisho cha Babeli. Ametuonyesha jinsi ya kuitambua Babeli. Kinachoitambulisha Babeli na kuifanya iwe Babeli ni mafundisho yake. Imekataa ukweli na ina mafundisho ambayo yanafananishwa na mvinyo wa uasherati wake ambao ni mafundisho ya uongo. Mafundisho ya uongo hayo ndiyo yanayoifanya iwe Babeli. Bila haya mafundisho na kuanguka kwake haiwezi kuwa Babeli, ama haingekuwa Babeli. Mafundisho hayo mjumbe wa Mungu ameyatambua. Amesema ni fundisho ya kwamba roho ya mwanadamu haifi, kwamba mwanadamu akifa roho yake inaenda mahali pema peponi, ama inaenda mbinguni, ama inaenda kwingine, alafu baadaye inakuja kujitokeza. Hilo fundisho haliko kwenye kanisa la Seventh Day Adventist. Fundisho lingine ambalo ni Babeli ama ni la Babeli ni kwamba mwanadamu mwenye dhambi atachomwa milele. Wasabato hawafundishi hivyo. Wasabato wanafundisha ya kwamba wenye dhambi watachomwa kwa kipindi alafu waishe wote. Tena fundisho lingine ambalo linaitambua Babeli ni fundisho ya kwamba Yesu hakuwepo kabla ya kuzaliwa kule Bethlehem. Eti Yesu alianza kuishi wakati alipozaliwa. Hilo ni fundisho la Babeli. Na hili fundisho la kibabeli linashikana na wale miongoni mwetu ambao wanakana uungu wa Yesu na kusema ya kwamba Yesu aliumbwa. Hilo ni fundisho la Babeli, ya kwamba Yesu hakuwepo milele na milele, eti aliumbwa. Hao ni Waadventista wa Sabato ambao wanafundisha hivyo, ambao wamepotoka. Ni Wababeli hao.
Na fundisho lingine ambalo linaitambua Babeli ni kwamba inafundisha ya kwamba siku ya kwanza ya juma ndiyo siku ya ibada, wanaitukuza, wanaipendekeza na ndipo wanafanya ibada zao. Kanisa la Wasabato halifanyi ibada zao kwa siku ya Jumapili bali kwa siku ya Sabato. Kwa hivyo nimekuletea hili ndipo ujue ya kwamba Babeli ina kitambulisho chake na Laodikia ina kitambulisho chake. Katika sehemu nyingine ambayo anakuonyesha, mtumishi wa Mungu anaelezea vizuri sana ya kwamba hauna sababu na hakutakuwa na sababu itakayofanya kanisa la Waadventista liitwe Babylon ama Babeli. Hakuna sababu. Je, ni kuchukua makosa ya viongozi, dhambi za viongozi na kuziweka wazi ndipo liwe Babeli? Anakataa, anasema hakuna sababu. Kwa sababu alionyeshwa mpaka mwisho ya kwamba kanisa la Wasabato japokuwa litakuwa chafu, ndio. Litakuwa na Yudas ndani, ndio. Litakuwa na Petro ndani anayemkana Yesu, ndio. Litakuwa na watu wakali kama Yohana ambao wanataka kuangamiza watu kwa kuwachoma moto, ndio, lakini bado ni pendwa la Yesu. Anasema ya kwamba hauna sababu ya kuita kanisa la Wasabato kuwa ni Babylon. Katika kitabu cha Manuscript Releases, Volume 1, page 297, paragraph 4. The Lord has not given you, addressed to one who was leading out in a circulation of the loud cry tones. Zile ambazo nilikuonyesha yule mtu aliyekuwa anaitwa Stanton. The Lord has not given you a message to call the Seventh-day Adventist Church Babylon and to call the people of God to come out of her. All the reasons you may present cannot have weight with me on this subject, because the Lord has given me decided light that is opposed to such a message. Bwana hajakupatia wewe ujumbe wa kuliita kanisa la Waadventista wa Sabato kuwa ni Babeli na kuwaita watu wa Mungu watoke kwake. Zile sababu zote unazopeana kwa hili swala hazina uzito wowote kwangu, kwa maana Bwana amenipa nuru halisi ambayo inapinga huo ujumbe wako. Walioyafanya ndio hata hawa wa sasa hivi wanafanya. Wale wa kipindi kile walikusanya makosa ya viongozi wa kanisa, walikusanya makosa ya viongozi wa General Conference, wakayaweka wazi mbele za watu na kusema ya kwamba mnaona kanisa limekuwa Babeli, jitenge nalo. Dada White akasema hizo sababu hazitoshi. Kwa hivyo mtu yeyote anayechukua makosa ama dhambi za viongozi wa General Conference ama viongozi wetu wa ngazi ama tabaka yoyote ile na kuanza kuziweka mbele za watu ya kwamba ona sasa kanisa limekuwa Babeli, neno la Mungu limesema hizo sababu hazitoshi. Zilikuwepo, sio sasa zimeanza. Kama ni viongozi wa conference kuasi, tangu zamani waliasi, lakini hawakusemwa kwamba wamekuwa Babeli, hawakulifanya kanisa liwe Babeli. Sio dhambi zao zitafanya kanisa liwe Babeli. Mtumishi wa Mungu anasema ya kwamba hayo makosa ndiyo yapo, lakini Yesu hapo hapo humo humo ndipo bado anatakasa watu ambao atawatumia. Wale ambao watakubali kutakasika watatakaswa na kutumika. Wale ambao watakataa watatupwa nje. Mtumishi wa Mungu anazidi kusema ya kwamba kanisa la Mungu ni kama workshop ambapo Yesu anafanya kazi kwenye mioyo ya watu. Wacha watu wakae kanisani kwa hii workshop yake. Anasema Counsels for the Church, page 240, paragraph 3. Although there are evils existing in the church and will be until the end of the world, the church in these last days is to be the light of the world that is polluted and demoralized by sin. The church, enfeebled and defective, needing to be reproved, warned and counseled, is the only object upon earth upon which Christ bestows his supreme regard. The world is a workshop in which, through the cooperation of human and divine agencies, Jesus is making experiments by his grace And divine mercy upon human hearts. Hata kama kuna maovu mengi ndani ya kanisa na yatazidi kuwemo mpaka mwisho wa ulimwengu, kanisa hili katika siku hizi za mwisho ndilo litakuwa nuru ya ulimwengu ambao umechafuliwa na kuharibiwa na dhambi. Hili kanisa lililo dhaifu na lenye dosari ndilo kitu cha pekee duniani anachokienzi Mungu kwa namna ya pekee. Dunia ni karakana ambapo kupitia kwa ushirikiano wa mwanadamu na mawakala wa Mungu, Yesu anafanya kazi ya neema yake na rehema zake kwenye mioyo ya wanadamu. Limeeleweka ya kwamba duniani tuko kwenye garage, tuko kwenye workshop ya Mungu. Jesus is working on us. Yesu anafanya kazi kwetu ya kutubadilisha. Amesema ya kwamba kuna maovu ndani ya kanisa, ndio, na Mungu anayajua. Na yatakuwepo mpaka mwisho, ndio, na Mungu anayajua. Lakini humo humo ndimo Yesu anazidi kuwatayarisha watu kwa kufanya kazi akitumia neema yake kwa hii workshop yake kuandaa watu ambao atawapeleka kwenye ufalme wake. Kwa hivyo huu wito wa kusema ya kwamba kanisa limekuwa Babeli, General Conference imekuwa Babeli, toka huko, toka huko. Sasa wacha niulize swali. Hawa wanaoita watu watoke kwa kanisa ya kwamba limechafuka, wako watakatifu kiasi gani? Wao hawana dhambi? Je, wametangaza dhambi zao na maovu yao ambayo hata dunia inashangaa, hata vijiji vinashangaa mahali wanaishi na maovu wanaoyafanya, na bado wanasimama kuchigamba, wanatembea na vijikaratasi eti ona huyu ni popu pamoja sijui na Kanuni Diop, huyu ni popu na Ted Wilson, sasa wameungana, kanisa limekuwa Babeli. Neno la unabii limesema hizo sio sababu za kuita kanisa la Mungu Babylon. Halitakuwa Babeli, ni Laodikia bado limechafuka, lakini humo humo Mungu anazidi kufanya kazi na neema yake ya kuwabadilisha watu. Hawa wako wasafi wao kiasi gani? Ni watakatifu, eh? Hawana dhambi. Wanakuita toka humo kuja hapa, kwao ndio watakatifu. Wanyenyekee na waombe msamaha, watakaswe na wasafishwe, kwa sababu na wao ni wenye dhambi, wanahitaji kutakaswa. Ndugu yangu, nakushauri ya kwamba kile ambacho kinatakikana kiondoke kwa maisha yako ni dhambi. Dhambi ndio itakuzuia usiingie kwenye ufalme wa Mungu. Uongozi wa kanisa hautawahi kukuzuia usiingie kwenye ufalme wa Mungu. Washiriki wa kanisa hata wawe waovu kiasi gani hawatakuzuia. Dhambi zako ndizo zitakuzuia. Unang'ang'ana, unapepana na dhambi kutoka kwa kanisa la Wasabato, unaingia kwa independent ama kwa kanisa yale ambayo yamejitenga. Sasa unasema sasa uko salama na zile zile dhambi umepepana nazo, na wale wale washiriki wenzako mule wamepepana na dhambi zao. Hiyo ni kama kuleta matusi kwa jina la Mungu. Pia mjumbe wa Mungu anatuonya ya kwamba tujihathari sana na watu wanaoliita kanisa la Mungu kuwa ni Babeli. Katika kitabu cha This Day with God, page 172 paragraph 3, anasema ya kwamba watu wamepepa mizigo ya kuita kanisa kwamba ni Babeli. Wamepana na mizigo ya maquotation ya Ellen White ya kuonyesha ya kwamba kanisa ona limeonywa hapa hivi, ni maonyo na libadilike, na atakayeshika hayo maonyo hakika atasaidika. Beware of those who arise with a great burden to denounce the church. Is this the message we have to bear to Seventh-day Adventists? I tell you, no. God has given no man any such message. Jihadhari na wale ambao wamejitwika mzigo wa kulishutumu kanisa. Je, huu ndio ujumbe wa kuwapelekea Waadventista wa Sabato? Na waambia hapana. Mungu hajampa mtu yeyote ujumbe kama huo. Ndiposa nami nauliza kama vile ambavyo mjumbe wa Mungu ameuliza. Huo ndio ujumbe unaohubiri wa Adventista wa Sabato kwa kuonyesha dhambi za washiriki, dhambi za viongozi wa kuanzia General Conference mpaka conference zetu, dhambi za watu mbalimbali. Hayo ndio mafundisho ambayo nawapelekea Waadventista wa Sabato. Watayarishe waende mbinguni. Na hiyo mshene, na hiyo gossip, na hiyo backbiting haiwezekani.
Mjumbe wa Mungu amesema no, hapana. Mungu ana ujumbe safi ambao ni neno lake. Anataka watu waushike, watakasike kwa kweli, wamuone Yesu na sio mshene. Mjumbe wa Mungu anasema ya kwamba hata hivyo, hata tukisema ya kwamba huo ndio ujumbe sasa unapelekea watu katika siku hizi za mwisho, ni wapi hapo utawapeleka ambapo ni patakatifu sana? Sikia vile anavyosema, wacha aseme mwenyewe. Katika kitabu cha Manuscript Releases page 354 paragraph 1 anasema, supposing this spurious message is the one everyone must hear for this time, come out of her my people. Where shall we go to? Where shall we find the purity, the goodness, and the holiness, where we shall be secure? Where is the fold where no wolves could enter? Hata tukichukulia kwamba huu ujumbe wa uongo ndio kila mtu anapaswa kuusikia wakati huu, eti tokeni kwake enyi watu wangu, tuende wapi hapo? Na wapi hapo ambapo tutapata usafi, wema na utakatifu, ambapo tutakuwa salama? Ni wapi hapo ambapo kuna zizi ambamo mbwa mwitu hawataingia? Ni wapi hapo? Tuonyeshe. Maana mtumishi wa Mungu ameuliza, unaita watu watoke chini ya General Conference imeharibika, unawapeleka wapi hapo ambapo hakuna dhambi, hakuna wenye dhambi? Ni kwa hicho kikundi ambapo unashiriki ndipo unataka uwapeleke watu hapo? Hakuna dhambi, eh? Hapo mbwa mwitu hawaingii. Hapo ni Angel Gabriel na malaika wengine watakatifu tu ndio wanashiriki. Amesema jihadhari na watu kama hao. Kumbuka hivi, tumesoma na wewe na tumeangalia na wewe ya kwamba kanisa la Mungu, Mungu ataondoa waovu awatupe nje. Akishawatupa nje, wale ambao wamebaki watakatifu ndani ya kanisa la Wasabato atawajaza na Roho Mtakatifu. Kipindi hicho anapowajaza na Roho Mtakatifu, dunia itakuwa imepitisha sheria ya ibada ya lazima ya Jumapili. Wataanza kupeana kilio wakililia watu ya kwamba msikubali hiyo ibada, hiyo ni sanamu ya mnyama. Wale watakaosikia wataitwa waambiwe, come out of her my people, tokeni huko watu wangu. Anawaita awapeleke wapi? Awapeleke kwa hili kanisa ambalo amelitakasa. Inaeleweka, kanisa litakuwa safi. So wataitwa come out of her my people, tokeni Babeli enyi watu wangu, mje hapa kwa ibada safi. Na anasema ya kwamba idadi kubwa itatoka kwa yale madhehebu ambayo yameanguka na watakuja kwa ushirika mtakatifu ambao ni wa Wasabato. Kanisa litakapokuwa limekuwa church triumphant, church itakapokuwa imetakaswa, wenye dhambi watakuwa wametupwa nje. Linaeleweka. Lakini yule na wale watu ambao wamepepana na ujumbe, kanisa la SDA limekuwa Babylon. Dada White alipokuwa anasema eti halitakuwa Babylon, ni kipindi kile cha Ellen White kanisa lilikuwa safi, na kipindi hicho ndicho tunajua ya kwamba kanisa lilikuwa chafu ajabu. Dada White alionya worldliness in the church. Alionya jinsi ambavyo watu walikuwa wanavalia vibaya, walikuwa wanakula vibaya, walikuwa wanaongea vibaya, walikuwa wanafanya mambo vibaya kama ulimwengu. Aliwaonya. Kanisa halikuwa safi kipindi kile, limekuwa chafu all through, limekuwa na watakatifu na wachafu pamoja, ngano na magugu. Kwa hivyo aliposema kanisa halitaitwa Babeli, sio la kipindi kile, ni la kipindi chote. Maana hata hivyo anatuonyesha hatima ya kwamba hili kanisa hatimaye waovu wataondolewa. Kile ambacho mjumbe wa Mungu anasema, anatuonya ya kwamba kile tu ambacho kitakaribia, anasema kanisa lina hatari ya kuwa dadake Babylon, a sister to Babylon. Halitawahi kuwa Babylon. She is in danger. Yuko katika hatari ya kuwa dadake Babylon. Na hiyo ni hatari kama hatari zingine zozote zile ambazo zinalikabili kanisa. Kuna hatari nyingi na hiyo ni mojawapo. Manuscript Releases volume 21 page 380 paragraph 1 anasema, we are in danger of becoming a sister to fallen Babylon, of allowing our churches to become corrupted and filled with every foul spirit, a cage of every unclean and hateful bird. Tuko katika hatari ya kuwa dadake Babeli iliyoanguka, Ya kuyaruhusu makanisa yetu kuchafuka na kujawa na kila roho mchafu na kuwa ngome ya kila ndege mchafu na wa kuchukiza. Hilo ndilo alilolisema ya kwamba tunakabiliwa na hiyo hatari ya kuruhusu makanisa yetu yachafuliwe. Lakini kumbuka, haya maonyo ndiyo yalipeanwa kusudi kanisa liweze kusimama lisiwe dadake Babeli. Hakusema eti litakuwa dadake Babeli, lakini tuna hiyo hatari. Hata wewe unayo, hata wale wanao, na kila mtu yuko kwenye hiyo hatari tusiposimama na kushika neno la Mungu. Jambo jingine ambalo wanasema ni kwamba kanisa karibu na wakati wa vita kuu kuanza. Last Day Events, page 180, paragraph 5. The church may appear as about to fall, but it does not fall. It remains while sinners in Zion will be sifted out, the chaff separated from the precious wheat. Kanisa litaonekana kama linaelekea kuanguka, lakini halianguki. Linasimama. Wakati huo wenye dhambi katika Zayuni watapepetwa na kutupwa nje, makapi kuondolewa kwenye ngano safi. Wazi kabisa, kanisa litaonekana ni kama linataka kwenda kuanguka, lakini halianguki, halitaanguka. Neno limesimama hivyo kwamba kanisa la Wasabato halitaanguka, litasimama mpaka makapi yatakapotolewa, wachafu watakapotolewa ndani. Mtumishi wa Mungu anazidi kusema ya kwamba wale ambao wanaliita kanisa la Waadventista kuwa ni Babeli wana option moja hivi, moja tu, sio mbili, moja. Acha nikusomee katika kitabu cha Testimonies to Ministers, page 36 paragraph 2, anasema those who assert that the Seventh-day Adventist churches constitute Babylon or any part of Babylon might better stay at home. Wanaosisitiza kuwa kanisa la Waadventista wa Sabato ni Babeli au hata kwamba ni sehemu ndogo ya Babeli, heri wakae nyumbani. Huo ndio uchaguzi peke yake ambao mbingu imewapatia wale wanaong'ang'ana na kuita kanisa la Waadventista kwamba ni Babeli. Ni uchaguzi gani huo wameambiwa? Wameambiwa sio waanzishe ushirika mwingine. Mbingu haijawaambia ya kwamba mkiona kanisa ya Wasabato inakuwa Babeli muanzishe ushirika mwingine, muuite SDA Reform ama wana matengenezo ama chochote kile ambacho naita. Hajasema ya kwamba mkiona kanisa linaelekea kuwa Babeli mjiondoe mfanye ushirika mwingine. Amesema badala ya kulita kanisa Babeli, mkiona linakuwa Babeli, afadhali muende nyumbani kwenu mkae huko. That's the only option given by heaven. Hakuna mahali ambapo wameambiwa ya kwamba waanzishe ushirika mwingine. Afadhali warudi nyumbani. Afadhali kama ni ibada wafanyie nyumbani. Kwa hivyo hakuna option ya kuanzisha ushirika mwingine. Waliofanya haraka ya kujiondoa kwa Wasabato na wakaanzisha ushirika mwingine ambao hauko chini ya General Conference na hautambui General Conference, walikosea. Walifanya haraka. Na mbingu ina nafasi ya kwamba rudi tuwe pamoja. Tulisomaje? Ya kwamba ni mapenzi ya Mungu ya kwamba watu wa Mungu wawe na umoja na upendo ambao tumejifunza kutoka kwa Yesu. Na watu watakatifu wa Mungu watakuwa na huo umoja. Huu ujumbe nao kuletea, sio wote watakaoshika, lakini watakaoshika watakuwa na ujumbe wa mbingu ya kwamba watashika ukweli, watasimama kwenye ukweli na watakuwa na umoja na upendo na watatumika. Kila mtu ana uchaguzi anaofanya. Waliochagua kutoka watoke, maana wana uhuru wa kuabudu, lakini mbingu imekataa ya kwamba hakuna uhuru wa kujitenga na Wasabato na kuanzisha ushirika mwingine. Tatizo lingine ambalo linaleta tatizo ni kwamba wanaanza kusema ya kwamba acha kupeleka zaka General Conference kwa sababu General Conference mambo sio mazuri huko. Wanaanza kuitisha Wasabato wawapelekee zaka. Wakishaonja zaka hawataki kusikia kingine. Wakiambiwa warudi hawatakubali kwa sababu watakosa zaka. Shina la mabaya na maovu yote ni kupenda fedha. Je, neno la unabii linasema ya kwamba mambo yakiharibika tuache kupeleka zaka? Uchaguzi ni wako. Pesa ni zako, ingawa ni za Mungu amekupatia, lakini wewe ndio una amri juu ya hizo pesa ya kuzitumia vile utakavyotaka. Lakini mimi nakupa ushauri mmoja.
Zaka ni takatifu na inaporudishwa inarudishiwa Mungu, na hakuna mtu mtakatifu anapewa zaka, sijaona. Hata hawa wanaoitisha zaka ni wenye dhambi. Makundi wanaoyaongoza ni ya wenye dhambi. Kasoro zile ambazo ziko kwa General Conference na makanisa ya Wasabato ziko kule, wote wanafanana. Kwa hivyo ni utamu tu wa pesa. Lakini mtumishi wa Mungu anasema nini? Huo ushauri ndio nitakusomea nimalizie hapo. Anasema 9 Testimonies page 249 paragraph 2, anasema some have been dissatisfied and have said, I will no longer pay my tithe, for I have no confidence in the way things are managed at the heart of the work. But will you rob God because you think the management of the work is not right? Make your complaint plainly and openly, in the right spirit to the proper ones. Send your petitions for things to be adjusted and set in order, but do not withdraw from the work of God and prove unfaithful because others are not doing right. Wengine kwa kutoridhika wamesema, mimi sitaendelea kulipa zaka kwa sababu sina imani na jinsi mambo yanavyoendeshwa kule kwenye makao makuu. Lakini je, utamuibia Mungu kwa sababu unadhani kuwa uongozi hauendeshi kazi vizuri? Toa malalamiko yako bayana na peupe, kwa roho safi kwa wahusika. Tuma mapendekezo yako ili mambo yarekebishwe na kupangwa vizuri, lakini usijiondoe kwa kazi ya Mungu na kukosa uaminifu kwa sababu wengine hawafanyi haki. Ushauri mzuri sana wa roho ya unabii ya kwamba zaka hatutoi, alafu tukiona mambo sio mazuri, uongozi wa General Conference hauendi vizuri, tuache. Amesema ya kwamba wewe ni mwaminifu kwa Mungu, toa zaka yako kwa uaminifu. Mambo ya uongozi kama yana kasoro, waambie. Sio tu walazimishe mpaka wabadilike, waambie. Wakisikia ni sawa, wasiposikia waachie Mungu, maana yeye ndiye atajaji watu. Mungu ndiye anakuja kuhukumu kila mtu kulingana na matendo yake. Wewe atakuhukumu kwa kutokuwa mwaminifu. Na kushuhudia ya kuwa tumeingia kwenye kile kipindi ambacho tumekuwa tukisubiria sana cha unabii. Tumeingia kwa kipindi ambapo uamuzi wote utauchukua wewe kama Msabato, utaamua hatima yako. Sio wakati wa Wasabato kugombana na kusosana makanisani. Muda wa kugawanyika umepita. Muda wa makundi makundi umeisha. Ni wakati ambao Mungu anaingilia atende yake. Uwe tayari, usiwe tayari, shuhudia uone jinsi ambavyo Mungu anaingilia kukamilisha kazi yake.